Yaani najua niko vizuri kabisa, nina furaha ya hatari.
Unazungumziaje hili tukio ambalo linatokea siku ya leo hapa?
Tukio la leo linaenda kuijenga CUF mpya, linaenda kuleta furaha kwa watu wa nchi wote watambua uwepo wa CUF Tanzania na Tanzania Pemba, Unguja na visiwani kote.
Kuna watu wanaamini kwamba CUF imekufa, wewe unazungumziaje hili?
Yaani CUF ipo na itaendelea kuwepo.
Okay. Na kuna wengine wanasema kwamba chama kikuu cha upinzani sasa hivi ni ACT Wazalendo. Yaani nyinyi hamna mpya katika kwa sasa hivi.
Yaani ACT wameshajifia kifo cha mende.
Okay. Shukrani sana, na tuna fursa pia kuweza kuzungumza naye mbunge viti maalum kupitia chama cha wananchi CUF na anaiwakilisha Tanga. Mheshimiwa, habari?
Salama, baada ya saizi.
Alhamdulillah. Unazungumziaje hiki ambacho kinakwenda kufanyika siku ya leo?
Leo ni siku ya furaha. Tunataka kuirudisha furaha ya wananchi iliyopotea kwa muda mrefu.
Watu wanaamini CUF imekufa, wewe unazungumziaje?
Kama unavyoona hivi, CUF haijafa. CUF bado ipo na itaendelea kuwepo. CUF ngangari kinoma.
Okay, unawaambiaje watu ambao wanaamini hilo?
Nawaambia kwamba CUF ipo. Ipo kwa sababu bado safari yetu ya kumtetea mwananchi katika sera yetu ya haki sawa na furaha kwa watu wote tunaendelea kuitafuta.
Na unawaambiaje watu ambao wanadai kwamba 2020 utakuwa ndio mwisho wenu?
Tusubiri tuone.
Shukrani.
Kwa sababu wao wanadhani tunakufa, lakini sisi ndo tunakwenda kuwa juu zaidi ya vyama vyote.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Naam, ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, naye anawasili katika ukumbi wa Diamond Jubilee siku ya leo pia hapa ambapo wanafanya kongamano maalum la chama chao. Profesa Ibrahim Lipumba ndiye ambaye anaingia muda huu hapa.
Naam, ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, ndio wanaonisaidia, sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.